Info Channel. Subscribe now.
Asante sana mtazamaji wa Gangana Info Channel kutufuatilia mara kwa mara. Tunashukuru sana. Kazi yetu sisi ni kukupatia taarifa ama elimu ya masuala mbalimbali, hususan katika uelewa wa mambo ya jamii yetu Kitanzania, Afrika na hata duniani kwa ujumla, tukiwa na wachambuzi ama wataalam mbalimbali wanaohusiana na sekta hizo husika. Mimi ni Khalid Gangana na kuleta tena kwa mwanadiplomasia mwandamizi Omar Mjenga, ambaye yeye ni mwanzilishi wa kituo cha sera za kimataifa Afrika, CIP unaweza ukaita hivyo. Nataka tuone nguvu yao katika ushawishi wa kuleta umoja barani Afrika, kwa kuzingatia vile vile kilichopo kati ya nchi ya Morocco, Saharawi ambayo sasa sijui tunaita nchi ya Malaa, lakini vile vile na maamuzi ya AU na vile vile Umoja wa Mataifa nasemaje hivi. Tumejua historia ya Morocco kujitoa katika Umoja wa Afrika, lakini baadaye ikarejea tena, na kilichomtoa kwa sababu hiyo hiyo ilomtoa amekutana nayo hiyo hiyo na kumrejesha, lakini bado akihitaji ile ambacho kilichomtoa kiwekwe sawa hapo. Ni kipi hicho? Tunaye mtaalamu hapa, mwana diplomasia mwandamizi. Kazi yenu kubwa, nafikiri majukumu sita ambayo yapo, ni mojawapo ni kuhakikisha kwamba mambo ya ulinzi, amani, lakini vile vile kuhakikisha Afrika inaheshimika kimataifa vile vile na maamuzi yake katika uhusiano wake. Tunalo hili la Morocco kujitoa katika Umoja wa Afrika, lakini vile vile Saharawi, kwa sababu nchi za Afrika zipo huru, lakini kumbe kuna nchi moja ambayo haipo huru na Morocco bado ikishikilia ikitaka kuikamata, tunaitafsiri kwamba kuitawala hiyo. AU haitaki kabisa hivyo. Hapa nyinyi mna nguvu gani? Nafikiri tuanze kwa Morocco pale kwanza kujitoa ile. Mlikuwa na vision gani hapa, ama ushawishi wenu ulikuwa ni upi kuirejesha, au jicho lenu lilikuwa ni lipi katika kuanzishwa na sakata la Morocco kujitoa Umoja wa Afrika?
Asante sana Khalid Gangana Info Channel.
Ndio.
Kwanza nishukuru na nikupongeze kwa sababu hii ni jitihada moja nzuri sana kwamba unakuwa na channel yako wewe mwenyewe kama mwandishi wa habari lazima kwenye profession yako uonekane kuiendeleza nje ya sehemu yako ya kazi. Lakini pili, kabla tujakwenda kwenye mada ya leo, mimi nadhani tutambue kwamba wiki hii tunasherehekea mwaka mmoja bila mzee wetu Benjamin William Mkapa. Na jana kulikuwa na kongamano kubwa ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amepata fursa ya kulifungua. Mzee Mkapa ni kati ya wana wa Afrika ambao Afrika na dunia nzima haitowasahau. Na kwenye mkutano wa jana umeona rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton alizungumza kwa njia ya mtandao. Waziri mkuu wa zamani wa Uingereza alizungumza, wawakilishi wa rais wa zamani wa Finland Mzee Ahtisaari nao walizungumza. Kwa hiyo dunia nzima inatambua michango ya wana wa Tanzania lakini wana wa Afrika hawa. Kwa hiyo niliona ni vizuri nilisema hili kwa sababu miaka 10 ya utawala wa Mzee Mkapa tumeona mabadiliko mengi sana yaliyotokea kwa nchi yetu. Sasa
Sawa, lakini pia kabla tujaenda hapo, naona tutapata session pia hapa kwa Mkapa. Najua kuna mambo mengi hapa. Twende kwanza hapa moja kwa moja.
twende sasa kwenye swala la Morocco. Kwanza kama nilivyosema, tulivyoianzisha CIP, nia kubwa ni kuhakikisha Afrika inazungumza kwa sauti moja. Afrika inakuwa ni bara ambalo ukilitizama unaiona kama ni nchi moja. Ndio nia kubwa kabisa kuiona Afrika inapokuja swala linalohusu Afrika. Nchi za Afrika zisimame kama nchi moja, kama ilivyo Marekani. Marekani ni muungano wa nchi ndogo ndogo. Sasa Afrika kwenye mambo yake kimataifa iwe kama nchi moja, izungumze sauti moja. Makubaliano yawe ni yale yale waliokubaliana kama watu wa moja. Sasa swala la Morocco, kwa bahati mbaya miaka 33 iliyopita Umoja wa Afrika zamani ukijulikana kama OAU, na nikueleze kwamba OAU kati ya waasisi wa the Organization of the African Unity ni Morocco.
Utakumbuka kulikuwa na kikao Casablanca. Hii ilikuwa ni mwaka 1961. Pale ndiko chimbuko la kuanzisha Umoja wa Afrika limeanzia Casablanca. Kwa hiyo mkutano ule umeandaliwa na Morocco. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Morocco wenyewe katika Umoja wa Afrika wako mstari wa mbele. Lakini kwa bahati mbaya miaka 33 Morocco alijiondoa kwenye Umoja wa Afrika kwa sababu Umoja wa Afrika uliitambua Western Sahara kama nchi. Na kama unavyojua Morocco imeikalia theluthi mbili za Western Sahara. Wanasema ni sehemu yao. Lakini kama inavyotambulika, kulikuwa na mkutano mkubwa sana unaitwa Cairo Summit. Mkutano wa Cairo Summit, the Cairo Summit, nchi zilikubaliana kwamba hii mipaka tuliyorithi kutoka kwa wakoloni tusiiguse, maana tungeigusa ingetugawa. Labda leo hii tungesema tu revisit mipaka kule Musoma wote wangekuwa labda wako Kenya, na Manga yote ile labda ingekuwa Kenya, huku kusini Ruvuma, mkoa wa Mtwara wote labda wangekuwa Msumbiji. Kwa hiyo Cairo Summit wakakubaliana wakuu wa nchi kwamba tusiguse mipaka.
Na hiyo ya kutokugusa mipaka imeleta faida vile vile kwa kiasi kikubwa sana sasa hivi.
Ndio imeleta faida. Leo unaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo unaitwa Egypt, Misri, leo unaitwa Kenya, leo unaitwa Rwanda, kwa sababu tumeirithi. Sasa tungeifumua, sijui leo tungekuwa tunaitwa kina nani, sijui Rwanda leo angekuwa anaitwa nani. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni uamuzi mzuri sana, na waliona wazee wetu waliona mbele kwamba tukigusa mipaka tutagawanyika sana. Kwa hiyo historia ya Morocco ilitawaliwa na Ufaransa na Spain, waliigawa mara mbili. Kulikuwa na Morocco Spain na Morocco Ufaransa. Baadaye Wafaransa wakaondoka na Wahispania wakaondoka, Morocco wakaiunganisha ikawa nchi moja, hii tunayoiona leo. Wakati huo Western Sahara ilikuwa chini ya Hispania, na wao wakaja wakaondoka, wakaikabidhi Western Sahara kwa Morocco ambayo ilikwisha ungana.
Kwa hiyo
Morocco imepata uhuru mwaka 1956.
wakoloni wote hao wakaondoka, wakaiacha Morocco, na vile vile Hispania alivyoondoka akaiacha Morocco, akaiacha ile Western Sahara, Saharawi kwa Morocco.
Wakaondoka kwa Morocco, lakini akaikabidhi kwa Morocco, ikachukuliwa na Morocco sehemu moja na sehemu nyingine ikachukuliwa na Mauritania. Kukatokea mapigano kati ya Hispania, kati ya Mauritania na Morocco na wenyeji wa Western Sahara. Mauritania akasema basi naiacha hiki kipande changu na kuachia Morocco. Kwa hiyo ikabaki sasa mzozo ni kati ya Morocco na wenyeji Western Sahara, na wote ni Waarabu. Kwa hiyo toka enzi hizo theluthi mbili ya Western Sahara iko chini ya Morocco. Sasa mwaka 84 Umoja wa Afrika ulivyoitambua Western Sahara, Morocco akajitoa kwa kupinga hilo, lakini amekaa nje miaka 33, amerejea April 7 mwaka 2017 ambako ilipigwa kura pale Addis Ababa, Umoja wa Afrika. Nchi 17 zilikataa kurejeshwa kwake
Zilitaka Morocco asirejeshe katika Umoja wa Afrika.
kwa sababu iliyomuondoa bado ipo. Yeye aliondoka baada ya Western Sahara, Saharawi kukubaliwa na kutambuliwa na Umoja wa Afrika kama nchi.
Hapo tukisema Western Sahara ni Saharawi, ni nchi yes yenyewe tu katika kufaulu.
Ndio Saharawi. Nchi pale wanasema ni Saharawi Arab Democratic Republic, SADRA. Sasa baada ya African OAU by then kuikubali na kuitambua Western Sahara, Morocco akajitoa kama mwanachama. Lakini kumbuka nimekueleza yeye ni kati ya waasisi wa OAU. Alivyojitoa amekaa nje miaka 33. Hotuba ya kwanza ya Mfalme Mohammed wa sita kule Addis Ababa baada ya kurejeshwa, amesema nimerudi nyumbani, na amesema niliimisi sana African Union. Lakini mimi nasema nadhani ni African Union iliimisi Morocco kwa sababu alijitoa. Lakini cha ajabu ni kwamba sababu iliyomfanya ajitoe kutambuliwa kwa Western Sahara, bado Western Sahara inatambulika na African Union. Lakini alivyorejeshwa na kukubalika, aliomba Umoja wa Afrika kufikiria upya msimamo wake kuhusu kuitambua Western Sahara. Hilo jambo halikubaliki, ni vigumu sana. Na niseme katika nchi zilizompigia kura kurejeshwa, Tanzania tulipiga kura, lakini kumbuka sisi msimamo wetu kuhusu Western Sahara hauwezi kubadilika na haujabadilika.
Na sisi tunasemaje Western Sahara iwe peke yake?
Western Sahara inatakiwa kuwa ni nchi inayojitawala. Tuna mashirika mawili makubwa ambayo tunaamini yanagusa bara la Afrika. La kwanza ni African Union. African Union imeitambua Western Sahara kama nchi. La pili ni Umoja wa Mataifa. Na suala hili sasa linashughulikiwa na Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa haujatambua Western Sahara kama nchi, lakini inatambua kwamba ni nchi ambayo haijitawali. Maana yake ni kwamba inatakiwa ipate uhuru ili iwe admitted kuwa nchi. Kwa hiyo message hapo ni ipi? Ni kwamba Morocco imefika wakati mwafaka aondoke Western Sahara. Na Western Sahara wanasema twende kwenye kura za maoni, referendum, tuulizwe kwamba tungependa kubaki chini ya Morocco au tujitawale. Nina hakika kura ya kujitawala itashinda.
Pamoja na kuwa si nchi huru, tukafikiria kwamba nafikiri Sudani ya Kusini ndio ilichelewa sana kupata uhuru, eh? Kwa tafsiri hiyo, kumbe nayo ipo Saharawi mpaka leo hii haijapata uhuru. Lakini mbona kuna viongozi, rais na sisi wenyewe balozi wao yupo hapa, yukaje hii?
Unajua, nchi ikisha kuwa huru au nchi ikisha anzishwa kama Sudani ya Kusini, juzi wamesherehekea miaka 10, inabidi utambulike kwenye hizi taasisi kubwa duniani, kwa mfano Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa. Sasa Umoja wa Afrika unaitambua Western Sahara kama nchi, na sisi Tanzania tunaitambua kama nchi, na ndio maana tuna balozi wao hapa. Sasa Morocco anauliza, inashangaa kuona Tanzania bado imemtambua Western Sahara na ina balozi hapa Tanzania. Sasa anauliza ni kwa nini balozi wa Western Sahara bado yuko Tanzania? Lakini ni vizuri tukaliweka hili jambo sawa. Sababu zinazofanya Umoja wa Afrika kuitambua Western Sahara ndio hizo hizo zinazoifanya Tanzania kuitambua Western Sahara.
Sawa sawa. Yes, sisi tunapata nguvu ya Umoja wa Afrika vile vile, ikiwa ni sababu kubwa sana. Sawa. Ushawishi wenu ukoje kwenye sakata hili?
Wiki iliyopita tulikuwa na mkutano pale Mwalimu Nyerere Foundation. Tuliandaa CIP pamoja na Mwalimu Nyerere Foundation. Alikuja balozi wa Morocco hapa Tanzania. Balozi huyo alikuwa balozi wa Morocco Nairobi kabla hajaja hapa. Akatoa mwelekeo wake ni namna gani Mwalimu alikuwa ni mtu wa muungano, unit, na sio hakuwa mtu mwenye maono ya kutengana. Sasa mimi kwa kumuelewa ni kwamba alivyosema wa muungano, maanake ni kwamba Saharawi na Morocco ziungane ziwe nchi moja. Lakini mchakato wa nchi mbili kuungana kama Zanzibar na Tanganyika ni mchakato wa makubaliano, sio? Hata sisi tunaposema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zipo articles of the Union zinaeleza kabisa masuala ya muungano ni yepi. Nitakupa mfano, sisi muungano wetu ni very special, very unique. Wakati tuko New York, yule Jeffrey Sachs alikuwa mshauri wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwenye masuala ya MDGs. Sasa rais anakuja kwenye baraza kuu, lakini kulikuwa na mkutano summit ya MDGs. Katibu mkuu kipindi kile Ban Ki-moon amemwalika Rais Kikwete na amemwalika Rais Amani Karume. Sasa katika kuandaa safari na ugeni, kupokea ugeni huu, wenzetu hosti wa Marekani, maana ndio wanatoa masuala ya ulinzi wa viongozi na nini, wanasema inakuwaje mna marais wawili? Ndio maana nakwambia muungano wetu ni very unique, very unique. Na ndio maana katika Articles of the Union kuna masuala ya muungano na kuna masuala yanayohusu Zanzibar. Masuala ya muungano yameelezwa vizuri sana. Kwa mfano, jeshi ni swala la muungano, polisi ni swala la muungano kwa maana ya mambo ya ndani, Zanzibar hawana waziri wa mambo ya ndani. Zanzibar hawana waziri wa ulinzi. Mambo ya nje ni swala la muungano. Zanzibar hawana waziri wa mambo ya nje, Tanzania na waziri mmoja tu. Kwa hiyo kwenye articles za muungano mnakubaliana ni yepi yawe masuala ya muungano. Sasa Morocco akitaka kutumia mfano wa Tanzania, Zanzibar na Tanganyika kuungana, kujustify kwa nini yuko Western Sahara, anafanya kosa. Ile ni nchi ilikuwa chini ya Hispania, walivyoondoka ilitakiwa iwe declared ni nchi huru. Kama waliona kuna haja ya kuungana, sasa mazungumzo ya kuungana yaanze na kuwepo hizo articles of the union.
Watu wa mapendekezo hayo yenyewe.
Kwa tulikofikia sasa, swala lenyewe la Western Sahara na Morocco, wale hawako Western Sahara hawako tayari kwa kusikia swala la muungano. Wao wanachotaka ni nchi yao, na ndio maana nchi kama Tanzania na wengine wengi wana support Western Sahara kuwa huru. Ni bahati mbaya sana kwamba Morocco ikiwa ni nchi moja wapo ya Afrika inatawala nchi nyingine ya Afrika. Yaani Mwafrika anamtawala Mwafrika. Hii sio sura nzuri hata kidogo.
Au watu hawa Afrika ielewi dhana ya ukoloni, kwamba pengine labda ni nchi ambayo iko mipaka ya Afrika.
Labda wanadhani mzungu akiikalia nchi nyingine ndio ukoloni. Hapana, hapana, hapana. Ukoloni ni ukoloni tu. Hauna sura wala hauna rangi. Ukoloni ni ukoloni. Na ndio maana Mwalimu alisema tumepigana wakoloni waondoke, tuishi huru kama Waafrika, kama Watanzania. Lakini akashangaa baadaye kwamba baada ya kumuondoa mkoloni watu wanaishi kama wakoloni. Unataka umtawale mwenzako. Kiongozi unataka umtawale mwenzako. Kiongozi alikuwa anasema kiongozi ni mtumishi, sio mtumikiwa. Na jana Mheshimiwa Rais Samia amelizungumza hili. Kiongozi ni mtumishi, sio mtumikiwa wa watu. Maana ridhaa ya kuongoza. Hotuba ya kwanza Mzee Mkapa wakati anaapa kuwa rais alisema sisi viongozi, ridhaa ya kuongoza inatokana na nyinyi wananchi. Kwa hiyo kazi ya kiongozi ni kuongoza, sio kutawala.
CIP, mnaona changamoto zipi ama pengine mapungufu yapi kwa bara la Afrika kwa hichi ambacho kinatokea Saharawi na mambo ya Morocco?
Kwanza mimi niseme nimefurahi sana kwamba Morocco imerejea kwenye Umoja wa Afrika. Hiyo peke yake inatuambia kwamba hakuna nchi sasa hivi ambayo iko nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo AU sasa hivi ni full house. Mwanachama mmoja alikaa nje miaka 33, sasa ameamua kurejea.
Na hapo wakati yupo nje alikuwa yupo peke yake ama naye aliamua kwenda?
Of course kwa wenzetu kule juu kuna ile MENA, Middle East and North Africa, anaweza akajiunga na organizations kama zile ambao ni mwanachama. Kuna Arab League, anaweza akajiunga, lakini bado yeye ni Mwafrika. Wakati tunasoma tulikuwa tukiambiwa kwamba Egypt anajiona yeye sio Mwafrika, anasema is in Africa by mistake, lakini lile ni bara la Afrika, ni wenzetu, na Egypt ni member, ni mwanachama aliyejicommit kwenye African Union asiyeteteleka. Na Egypt na Morocco wanacheka, lakini wana tofauti. Ndio ile tunasema we can agree to disagree. Tunacheka lakini tuna tofauti zetu. Na kati ya tofauti kati ya Morocco na Egypt ni swala la Western Sahara. Algeria ni muumini na sapota mkubwa sana wa Western Sahara kujitawala. Kumbuka Algeria ni jirani na Morocco upande wa mashariki hapa. Maana Morocco upande wa mashariki yupo Algeria. Hapa juu ipo Mediterranean Sea na upande wa magharibi iko Atlantic, the Atlantic Ocean. Then kuna hii Western Sahara. Kwa hiyo Algeria ni kati ya nchi hata zilizopinga wakati wa kurejesha Morocco isirejeshwe mwaka 2017 April 7. Hakupiga kura ya kuruhusu Morocco arejee katika African Union.
Kwa hiyo tunaweza tukakubaliana kutofautiana, agree to disagree, lakini haina maana tusiungane.
Na hayo ni katika mambo tunaona hapo diplomasia na masuala ya uamuzi wa nchi fulani kusapoti kitu fulani kwa ajili ya kuleta tu umoja barani Afrika.
Sasa hiyo inakuleta kwenye focus area ya pili ya CIP ambayo ni foreign policy and decision making. Sera za mambo ya nje nchi tofauti hizi za Afrika zinazisaidia vipi nchi katika kufanya maamuzi. Ni sera ya mambo ya nje ya Tanzania na misimamo yetu ndio inayotupa dira ya nini tuende nacho. Kwa hiyo sera ya mambo ya nje ya nchi yeyote ni muhimu sana. Hapa unazungumzia mahusiano, ni muhimu sana. Kwa hiyo sisi tumefurahi, CIP tumefurahi, na nadhani bara la Afrika limefurahi. Morocco amerudi. Sasa tutumie fursa hii, nchi wanachama wa African Union ambao ni nchi zote sasa watumie fursa hii kuzungumza sasa na Morocco, kumshawishi, na hata ikiwezekana sasa twende hata kwa kuweka vikwazo.
Kumshawishi zaidi kuachia Afrika yenyewe imwekee nchi yake vikwazo.
Lazima azungumze na wenzake Morocco, azungumze na wenziwe ndani ya African Union. Amerudi sasa, timu imekamilika, tunacheza mechi moja, kwamba hebu mwachie mwenzako naye ajisikie yuko huru ndani ya bara la Afrika. Morocco ni nchi kubwa, ina square kilometers 710,000 pa 850. Maanake inapungua labda 190,000 na kitu ifikie ukubwa wa Tanzania. Maana Tanzania ni zaidi ya 900,000. Ni zaidi ya. Kwa hiyo ni nchi kubwa. Sasa kwa nini ing'ang'anie Western Sahara? Huu ni muda sasa waiachie Western Sahara ijitawale, iwe ni self determined, wapate self determination kama nchi.
Nchi fulani inajikomboa vipi kwenye katikati ya maadui? Kwa sababu sisi tunayo balozi hapa Saharawi, tunaishi nao vizuri. Morocco ni rafiki zetu sana, wanajenga balozi wa Morocco wanajenga uwanja kule, waziri mkuu ameenda kutembea kule Morocco na bado nafikiri yupo Morocco kule. Urafiki huu, lakini vile vile Algeria umesema wanacheka na Morocco, wanafurahi naye, lakini na Saharawi wanafurahi naye. Nchi yenyewe husika fulani iishi vipi kwenye katikati ya maadui?
Kwanza niseme kama sijakosea, baada ya Morocco kujitoa, kiongozi mkuu wa kwanza kuitembelea Morocco alikuwa ni waziri wa mambo ya nje ya kipindi hicho, Bernard Membe. Nimefurahi sana mimi binafsi kama mwanadiplomasia, waziri mkuu wiki hii yupo Morocco, nimefurahi sana. Lakini nilifurahi pia kwamba 2016 Mfalme Mohammed wa sita alikuja Tanzania, na nasikia kuna tetezi kwamba huenda akaja ikiwa ni pamoja kuja kufungua msikiti ule wa Kinondoni ambao wamesaidia kuujenga.
Sita.
Sasa hili ni jambo zuri sana. Nitafurahi zaidi nikimuona rais wetu akienda Morocco. Ukiacha suala la Western Sahara, Tanzania itafaidika vipi na Morocco? Morocco ni nchi ya tano kwa uchumi mkubwa Afrika, ya tano. Ukiangalia kwenye sekta ya technology, Morocco wako mbele sana. Sisi tunawahitaji teknolojia yao. Morocco wanapokea watalii wengi sana kwa mwaka. Tanzania tuna fukwe nzuri sana, tuna vivutio vingi sana. Tunaweza kuwa na ushirikiano na Morocco kwa ajili ya kupata watalii wanaoitembelea Morocco kuja Tanzania pia. Nilikueleza nilivyokuwa pale Dubai, nilitengeneza mpango ambao hatukuukamilisha, kwamba watalii wanaoingia Dubai hata milioni 5 pekee tuwalete Tanzania.
Destination iwe Tanzania.
This next destination iwe ni Tanzania. Tulikuwa tunasema visit Dubai, your next destination Tanzania, na unatoa sababu kwa nini Tanzania. Sasa wale wanaokwenda Morocco tunaweza tukawa na program, na naamini serikali yetu iko mbioni kuanzisha ubalozi wetu pale Morocco. Ni jambo zuri, itakuwa jambo zuri sana.
Bado sisi hatuna balozi pale.
Bado hatuna, lakini tunawakilisha kutoka Paris.
Teknoloji ni swala la kwanza, utalii swala la pili. Wenzetu Morocco kilimo wako mbele sana, wanaweza wakatusaidia kilimo cha umwagiliaji pamoja na maarifa na teknoloji. Experts exchange, mabadilishano ya wataalamu tunaweza tukaifanya hiyo kwa Morocco. Morocco ni wataalamu kwenye mambo ya gas, kwenye mambo ya oil, wako mbele sana. Sisi ndio tumeanza, tunaweza kushirikiana na Morocco kwa hilo. Sisi tunaweza kupeleka walimu wanaokwenda kufundisha Kiswahili Morocco. Hiyo ni ajira kwa watu wetu. Lakini pia tunaweza kupata watu kutoka Morocco kuja kufundisha Kiarabu na Kifaransa. Maana Morocco wanazungumza Kifaransa, wanazungumza Kiarabu na kuna lugha nyingine inaitwa Barbara na Kihispania.
Pania pia.
Lakini tunaweza kupata pia wataalamu wa kuja kufundisha Kiarabu Tanzania, waje kufundisha na Kifaransa. Kwa hiyo katika ushirikiano sisi Tanzania tutasimama kufaidika sana na ushirikiano wetu na Morocco. Naye Morocco anajua kuna atakachofaidika na ushirikiano wa Tanzania. Na ndio maana yeye hakuchelewa kuleta balozi. Balozi wake amekuwepo Tanzania nadhani toka 2017. Kwa hiyo na sisi nadhani ni muda mwafaka sasa. Labda ziara hii ya waziri mkuu inafungua njia.
Tutegemee CIP siku itaunganisha hii bara la Afrika, hata zile uadui tu wa mambo madogo madogo yataisha kabisa.
Bara la Afrika litaungana kupitia African Union. CIP ni kituo cha utafiti na wataalamu, regional think tank, ya kuangalia yale matatizo yanayosababisha kutengana, kutokuwa pamoja. Kwa mfano, sera za kimataifa zimewatenganisha sana Waafrika. Sera yenyewe unaweza ukakuta inazungumzia kuhusu Afrika, inatungwa katika level ya kimataifa. Ili sera hii ipitishwe, lazima tuhakikishe Afrika inashiriki kikamilifu. Afrika inaweka sauti yake kwenye sera hiyo. Afrika inafanya uchambuzi wa sera kwa maana ya kwamba ina manufaa gani na ina madhara gani kwa Afrika. Ndio maana ya CIP. Sisi kazi yetu ni kuchambua na kushauri serikali za Afrika kupitia wizara za mambo ya nje. Kwa hiyo tungependa kuiona Afrika yenye sauti duniani, tungependa kuiona Afrika moja. Marehemu Gaddafi, kuna kipindi tumekwenda kwenye summit pale Sirte, ambayo baada ya vita sasa hivi ni zero ground, ni ground zero. Kila nchi ilikuwa na ikulu yake. Amejenga kila nchi ikulu ya, kulikuwa na ikulu ya Tanzania inaitwa Tanzania House. Kuna jumba la Kenya House, kuna jumba la South Africa House. Yaani rais wakienda kwenye summit hana haja ya kufikia hotelini, anafikia kwenye ikulu ya Tanzania iliyopo Sirte.
Kwenye ikulu.
Very unfortunate kwamba tunapozungumza sasa hivi ni ground zero, hamna kitu. Vita imeharibu kila kitu. Na nitumie fursa hii, mimi nimekuwa mwakilishi mkazi wa UNOPS Sierra Leone. Nilipofika, kitu cha kwanza niliomba kutembea nchi nzima nione madhara ya vita yaliyotokana na vita pale Sierra Leone. Kuna hoteli zilikuwa the best 5-star hotels kwenye ukanda ule. Ukienda unakuta ni ruins, magofu tu. Ile Fourah Bay University ya Sierra Leone was among the best universities in Africa. Lakini leo iko wapi? Kwa sababu ya vita. Nimeona devastation, nimeona madhara ya vita. Walinzi wetu pale UN, mmoja alikuwa ni mzee mmoja amekatwa mikono yote hii. Maana kwenye vita ulikuwa unaulizwa unataka long sleeve au short sleeve. Ukisema long sleeve unakatwa hapa kwenye kiganja hiki. Ukisema short sleeve unakatwa hapa. Sasa wengi ni short sleeve kwa sababu short sleeve unaweza ukatengeneza mkono bandia. Sasa huyu mlinzi alikuwa yeye ni short sleeve, kwa hiyo kuanzia hapa ni mikono bandia. Alinisimulia jinsi alivyokatwa, iliniuma sana. Na watoto wangu walikuwa wamekuja, Walivyosikia anasimulia walianza kulia, wakamwambia just dad, tell him to stop kuelezea. Kwa hiyo tumeona devastation za vita. Leo nchi imetulia. Tanzania ni kimbilio. Majirani hao wote nilikuwa nakwambia Tanzania ina majirani wengi labda kuliko hata nchi yoyote Afrika. Na majirani wote hawa wanaitegemea Tanzania. Tumezungumza swala la matatizo yaliyopo Cabo Delgado pale Msumbiji. Wale wa Msumbiji wanakimbilia Tanzania. Unajua wakimbizi wangapi walikimbia kutoka Rwanda kuja Tanzania? Unajua ni wakimbizi wangapi wamekimbia kutoka DRC kuja Tanzania? Unajua ni wakimbizi wangapi wamekimbia Burundi kuja Tanzania? Na kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani na inapenda utu na haki za binadamu, tumetoa uraia wa wakimbizi zaidi ya 300,000.
Ambao ni Watanzania sasa hivi.
Sasa ni Watanzania tunavyozungumza, wana haki zote za kiraia. Ni nadra sana kuisikia hilo ndani ya bara la Afrika. Nadra sana.
Afrika nalo kujifunza kupitia Tanzania.
Yapo mengi ya kujifunza kutoka Tanzania. So ninachosema kwa kutumia fursa hii, tuendelee kuilinda nchi yetu. Tuendelee kuwasikiliza viongozi wetu. Hakuna mtu leo hii tunazungumza hapa Khalid, mazingira mazuri, hali ya hewa nzuri, ni kwa sababu kuna amani. Leo hii tungekuwa yanayoendelea huko DRC au yanayoendelea hapa Cabo Delgado, au tumeona migogoro iliyoanza hapo Afrika Kusini, tungeweza kuzungumza?
Afrika Kusini. Hata Afrika Kusini.
Hapana. Kwa hiyo amani, kama viongozi wanavyosema, ni tunu ya taifa, lazima tuilinde.
Amani kama viongozi wanavyosema ni tunu ya taifa, lazima tuilinde. Tulipige jicho hivi kile kilichopo Morocco na Saharawi, lakini na nguvu ya Umoja wa Afrika kwenye maamuzi hapo, na nguvu ya CIP, kituo cha sera za kimataifa Afrika, katika kufanya tafiti juu ya changamoto zinazojitokeza na kusababisha yote hayo na kushawishi basi wenye maamuzi kuweka mambo sawa. Mfano wa mambo yalivyo sawa ni Tanzania, kisiwa cha amani barani Afrika. Tusikilize viongozi wanavyosema, lakini pia vile vile viongozi wazidi kusema mazuri na mema zaidi.
Na viongozi pia wasikilize wananchi. Maana ili sio la upande mmoja. Wananchi ndio wenye mamlaka.
Shukran sana, fuatilia hapa Gangana Info Channel. Unataka kipi cha kujifunza masuala ya diplomasia? Ni nguli huyu mwanadiplomasia mwandamizi atatufunza hapa. Tunashukuru sana kwa elimu ambayo unatupa. Mungu azidi kukubariki.
Asante sana. Shukrani. Karibu.
Sawa, shukran sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.